Bana, siku zinavyozidi kwenda tutajionea vitu vingi sana, na sasa hivi watu wengi wanasema hapa kulikuwa hakuna urafiki wa kweli, zaidi zaidi kulikuwa kuna unafiki ambao unaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Esma alikuwa anaondoka nyumbani kwake usiku kabisa mida ya saa 3 na moja kwa moja anaenda kwa Zuchu pale, anamwambia wifi, nipikie hivi na hivi na kuja kula. Na Zuchu alikuwa anajitahidi sana, atampikia Esma Platnumz ugali pale na kuku, atakula vizuri, watajiposti wakicheza, na kwenye event yoyote ambayo ilikuwa inatokea nyumbani kwa Zuchu pale, basi Esma Platnumz pamoja na familia yake yote, akina Tahia, akina Taraji, moja kwa moja walikuwa wanakwenda nyumbani kwa Zuchu kutulia na kuenjoy vizuri kabisa bila shida yoyote. Lakini sasa hivi kuna jambo ambalo watu wengi wakahisi labda pengine Zuchu pamoja na Esma Platnumz urafiki wao taratibu umeanza kufa. Hilo ni jambo ambalo tumeanza kuongea kuanzia mwaka jana 2024 mwanzoni kabisa, kwa sababu tulianza kuona kabisa kwamba sasa hivi ni kama Zuchu anapunguza mazoea ya kukaa karibu na Esma Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa tukawa tunasubiri vizuri ili tuone kwamba mwisho wake itakuwaje. Sasa hivi karibuni bana, kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kwamba Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz ni kama hawako vizuri kabisa, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz wameachana kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 11 pale 12. Sasa baada tu ya Zuchu kusemekana kwamba kuachana na msanii Diamond Platnumz, inasemekana kwamba chanzo kikubwa kabisa ni familia ya Diamond Platnumz. Kuna maneno ambayo Mange aliongea kwamba familia ya Diamond Platnumz imechangia kiasi kikubwa sana kwa Zuchu na Diamond Platnumz kuachana, kwa sababu walikuwa wanamtumia Juma Lokole ili tu aweze akawagombanisha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa leo hii bana kuna jambo zuri kabisa ambalo limetokea. Sidhani kama ni jambo zuri, lakini Zuchu ni kama anazidi kuikomoa familia ya Diamond Platnumz. Juzi hapa jana ilikuwa ni siku ya kumbukiza kuzaliwa kwa Esma Platnumz, na kila mmoja alikuwa anatarajia, kila Mtanzania alikuwa anatarajia kuona kwamba itakuwaje au Zuchu atamfanyia nini wifi yake, kwa sababu zamani ilikuwa ni kawaida alikuwa anamnunulia zawadi, sabuni na perfume na vitu kama hivyo, anampelekea pale, mambo yanakuwa safi kabisa. Sasa this time sijui itakuwaje. Sasa sisi tumesubiri kuona kwamba Zuchu atamposti Esma Platnumz kumwish happy birthday, kwa sababu birthday ya Esma ilikuwa ni siku ya juzi hapa, lakini tumesubiri zaidi ya masaa kama 12 18 hivi na hatujaona lolote kwamba Esma Platnumz akipostiwa na Zuchu. Sasa watu wengi wanasema hapa ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Zuchu ameanza kuionyesha visa vyake familia ya Diamond Platnumz na ana ugomvi na familia ya Diamond Platnumz, haswa Esma pamoja na Mama Dangote. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru sana.